Bana wananchi, mna jambo moja tu la kuhakikisha kuwa mmezishikilia tiketi zenu kwa ajili ya kwenda kuliona tamasha la Wananchi Day. Nipo na mzee wa mashuka hapa kuzungumza naye kuhusiana na namna ambavyo maandalizi yake yalivyo kuelekea siku yenyewe ya nyie hamuogopi, huku ubaya ubwela ukianza katika dimba la Benjamin Mkapa. Bana, ubaya ubwela. Ubaya ubwela.
Ubaya upande wao sio wetu.
Nyie hamuogopi.
Sisi hatuogopi. Hivi wewe useme ubaya ubwela, ujue wale wanaamua kuwachanganya wao akili. Yaani mashabiki wao wanawachanganya akili ili wavutike na le neno ubaya ubwela. Wewe unaongea ubaya ubwela, una Dube pale mbele. Unaongea ubaya ubwela, una Baleke pale mbele. Unaongea ubaya ubwela, una Chama namba 10. Unaongea ubaya ubwela, una Aziz Ki. Unaongea ubaya ubwela, una Pacome.
Hem, tufanye challenge moja, mzee wa mashuka. Sema ubaya ubwela, ubaya ubwela mara tatu.
Siwezi nikataja ubaya ubwela kwa sababu inaonekana kama vile mimi nimewasupport. Kwa
Yani challenge ufanye ubaya ubwela, ubaya ubwela, ubaya ubwela mara tatu.
hasa ubaya ubwela, ubaya ubwela, ubaya ubwela, ndugu yangu.
Haija kuingia hiyo.
Wapi? Ubaya ubwela, ubaya ubwela, ubaya ubwela. Wapi?
Afu piga nyie muogope tuisikie na kazi.
Sisi hatuogopi. Yaani ubaya ubwela, ubaya ubwela, ubaya ubwela, hatuogopi.
Hapo paka
Sasa itafahamika tu. Dakika ya mwisho ujue hawa wanajichimbia kaburi ambao kwa kwamba najua kabisa tarehe 8, yani zaidi ya goli 8. Ujue sasa hivi Yanga tumekuwa na system yetu, tunamfunga mtu kutokana na tarehe. Tulimfunga tarehe 5 goli 5. Ile pale tukamsamee, tukasema kwamba asije kazalika zaidi kwa sababu bango la goli 5 lilikuwa lishamke. Sasa hivi nataka tuanze na moja. Na ndio maana yani sisi tunasema atakayejichanganya.
Hiyo ni kwa Simba tu au ni kwa vilabu vingine?
Yani atakayejichanganya kusema kwamba kaingia kwenye mfumo wa Yanga tap.
Anakula za uso.
Half time wakirudi mwanaume.
Simba au?
Yoyote, sijasema Simba, sijasema nani. Yoyote awe ubaya ubwela, awe sijui nani, awe sijui atakayejichanganya. Atakayejichanganya kuingia kwenye mfumo wa Yanga Afrika ambao una Diarra, ambao una Pacome, ambao una Yao Yao, ambao una Kibabage, ambao una Baka, beki bora huyo. Unajua unapokuwa unataja kwanza wachezaji wa Yanga, unataja watu wenye viwango vikubwa. Kwa sababu ukiangalia goalkeeper Diarra, goalkeeper bora Diarra, Baka ndo kama hivyo. Nani Yao Yao kaingia kwenye kikosi cha timu bora. Wale ambao wachezaji 8 wametoka Yanga kwenye kikosi bora cha mwaka. Ushaelewa? Ambapo ukiangalia kwamba unakuja kwa nani, kwa mfungaji bora wa CRDB ambao ni Mzize, ambao amewaka moto wake kauwasha tayari. Ambao utakuja sasa kwa gwiji la soka lenyewe.
Unajua Simba Sports wenyewe wamesajili na leo wametambulisha mchezaji mwingine anaitwa Musa Kamara.
Kwanza kusajili, unaweza kusajili sio kosa, ila inategemea na usajili uliosajili, kwa sababu unaweza ukasajili hata laini lakini kaonekanika umefanyaje, umesajili. Kwa hiyo kusajili sio shida. Au sasa ukiangalia mtu mwenyewe umesema kwamba mtambulisha huyo sio nani?
Musa Kamara.
Musa Kamara. Ukiangalia rekodi zake ndo hao hao walompiga goli 7 yule goalkeeper. Alafu sasa wanamchukua wanamleta hapa Simba, alafu wanajua kabisa tarehe 8 wanakutana na Yanga. Sasa kitu ambacho kinaenda kuwatokea, tunaomba kama wao kama kweli wamemsajili goalkeeper huyo, wampange tarehe 8.
Unamjua Mohamed Kamara?
Mohamed wa wapi?
Kamara. Yaani unalifahamu hilo jina?
Swala si wamemsajili?
Yaani kuna Musa Kamara na Mohamed Kamara. Unamfahamu Mohamed?
Sasa walomsajili ni Musa au ni Mohamed?
Musa.
Musa. Sasa huyo Mohamed amekujaje?
Ndo aliyefungwa bao 7 yule.
Nani?
Mohamed.
Anatoka wapi?
Ali Horoya Athletic.
Na huyo ametoka wapi?
Pale pale.
Basi ndo wale wale kasoro miezi, jina tarehe tu. Yani shida ni yani ni wale kwa sababu huyu anaitwa Mohamed, huyu anaitwa Musa.
Musa.
Alafu wote wanaitwa Kamala na huyu anaitwa Kamala. Kwa hiyo yani kwamba tarehe ni moja, ila sema tarehe ni tofauti ya kuzaliwa, ila kuzaliwa amezaliwa Oloya wote. Kwa hiyo ina maana kama kipigo kilitembea kwa goli 7, wote wametembezwa goli 7.
Wote. Simba Sports imeshusha vyuma. Mchezaji gani pale unaona hii mashine ya kazi?
Mimi si wao wanashusha vyuma, sisi tunashusha wachezaji. Kwa hiyo sasa wao waendelee kushusha vyuma. Dakika ya mwisho vikipata kutu wasije wakaanza kutulaumu. Kwa sababu nasema hivi dawa, yani nasema hivi kwamba dawa ya chuma ni maji ya chumvi na kushika kutu na kuharibika, basi maisha hiyo.
Vijana pale wanakuambia wanakwenda
Sisi tunasajili wachezaji ambao tunajua kwamba watataka kutuletea mafanikio kwenye NBC yetu ya Tanzania.
bana, mzee wa mashuka,
Hey.
Kuelekea ubaya ubwela, Rastaman ameonekana bana pale anapasha pasha. Maana yule nilikuwa sikia Ally Kamwe anazungumza hivi vile hivi vile, watamchukua kule Norway, lakini Rastaman hatimaye amerudi pale.
Ujue shida ni kwamba kitu kimoja watu walishindwa kumuelewa Ally Kamwe. Ally Kamwe alisema hivi, sisi tunamsajili mchezaji kutoka Uingereza. Yaani kutoka nje.
Akumbe ni Uingereza.
Yaani Marekani huko, yani ndo alisema hapo. Hakusema tunamsajili mchezaji aliyeenda kule. Ushaelewa?
Lakini alikuwa anamuimba Rasta.
Kwani hakuna mzungu rasta?
Wapo.
Basi kama wazungu marasta wapo, ina maana kwamba kuna rasta atakuja tarehe 4.
Kumbe nyinyi mna rasta wenu.
Sisi tuna rasta wetu.
Okay.
Ambao tarehe 4 ndo tunamtambulisha.
Hivi Yanga hawana mchezaji mwenye rasta?
Yanga mchezaji mwenye rasta hapana.
Hakuna.
Aucho kidogo kwa mbali. Zile basi hatuna.
Zile style ya kusuka hakuna.
Hatuna rasta.
Kwa hiyo
Sasa ujue sometimes ukiwa na rasta akili zinapungua. Kwa hiyo na maana ukiona kwamba si unamwona Kibudi. Kibudi rasta huwa zinamchanganya. Kwa hiyo ndio maana unakuta anakimbia sana. Alafu matokeo yake maamuzi yanakuwa ovyo. Kwa hiyo
Bana, unajua Simba wanawapiga sana knockout kwenye masuala haya ya tiketi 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 tiketi. Yanga shida ni nini? Mpaka hili swala wao wanaweza kulitawala na kulimiliki kwa kiwango cha hali ya juu kulikoni ninyi wana Yanga.
ujue sisi wana Yanga hatunaga ile ya kusema kwamba sisi tugawe tiketi. Labda nataka niwafafanulie kwa jambo hili hapa. Wale Simba wanachokifanya mpaka kesho. Ila nyinyi hamuelewi, mnajua kabisa tiketi zimeisha. Wale cha kwanza huwa wanagawa tiketi katika matawi yao. Sisi swala la kugawa tiketi kwenye matawi sisi hatuna. Njoo ukate tiketi, ukipenda nenda uwanjani, ukipenda usiende. Ila wale wanalazimisha mtu kuja uwanjani.
Kwa namna ipi? Hebu waweke sawa watu.
Ndio maana sasa wale wanamlazimisha mtu kuja uwanjani kwa sababu gani? Wanajua kabisa kwamba kikosi walichokuwa nacho na wachezaji wanaosajili na kwa msimu mitatu wamekaa bila nani, wanajua hapa tukisema tu delay uwanjani tutapatikanika viongozi tu. Kwa wale wanaita viongozi wa matawi. Wewe kiongozi wa matawi, hey, una watu wangapi kwako? Mimi kwangu bali na watu 7. Tiketi 7 hizi hapa, hebu walazimishe waje. Oh bwana, sio hadi hivi na hivi. Yaani sometimes wengine wanapewa hadi hela ya kula.
Sasa mbona Yanga wanashindwa kufanya hilo jambo lile haraka?
Sisi tunajiamini na timu yetu. Sisi timu yetu tunaiamini, tunasema kwamba sisi hatuna masuala ya kufanyaje. Wewe tiketi shilingi 5,000 mzunguko. Machungwa shilingi 10,000, VIP C 15,000, VIP B 30,000, VIP S 50,000. Sasa wewe kabisa, kwa hiyo mwana Yanga ambaye unajua kabisa una vikombe vitatu mfululizo, una NBC kombe jipya, una Toyota Cup, alafu tena uanze kusukuma kwenda kuna nini kusema kwa bwana kakate si bwana elelele chusi kwa sisi tunaenda taratibu taratibu, na ndio maana ukiangalia kwamba leo kwa sababu mpaka dakika hii, yani mpaka saa 4 asubuhi tiketi zilikuwa zimeisha kote, imebaki machungwa.
Hivi yule mchezaji Jean Ahoua wa Young Africans unamuona vipi?
Nani?
Jean.
Jiani? Jiani? Jiani nani?
Ahoua. Huyu mchezaji wa Yanga huyu.
Anaitwa Jiani?
Huyu mchezaji huyu ambaye alifunga kule na nje.
Kwani kuna mchezaji anaitwa Jiani?
Kwani wewe humjui mzee Mashuka?
Mimi sijatambulishwa mchezaji anaitwa Jiani.
Wewe uliyetambulishwa unamfahamu vizuri.
Mimi najua nimetambulishwa kuna mtu anaitwa Prince Dube, ushaelewa? Aliyetambulishwa mwingine anaitwa Chama, ushaelewa? Alafu kuna mwingine na imani ni hao tu waliotambulishwa pale Yanga Afrika.
Sasa huyu Jean Charles Ahoua Abuya.
Kuna mwingine tena Duke Abuya, alafu kuna mwingine Azizi Andambwile.
Aziza Mbile.
Wale ndo watu ambao kwamba tumetambulishwa kwamba hawa ndo wachezaji. Sasa huyo Jiani nani? Hebu nifafanulie.
Si ndio huyo anaitwa Jean Ahoua?
Au unataka kusema Jad Baleki?
Wewe humjui Jean Ahoua?
Jiani au mimi simjui.
Haumjui? Kabisa. Kabisa.
Simjui kusema kweli.
Haumjui mchezaji?
Simjui mchezaji.
Kabisa humjui Jean?
Jiani Baleke labda.
Yaani wewe ambacho ukielewi nini? Jean Ahoua.
Jiani Ahoua.
Humjui wewe mchezaji?
Mimi huo bwana Jiani Ahoua mimi simjui. Kwa sababu gani? Shida ni kwamba huyo Jiani Ahoua, walomtambulisha wao, Wao si ndio wamemtambulisha? Au si ndio wamemtambulisha? Tukutane tarehe 8.
Sasa wewe umjue, nadhani ni mchezaji wa wapi?
Aua. Aua.
Unamjua?
Hapa kuna mtu alikuwa anamuongelea anasema kwamba aluki, wewe unasema aluki. Anainama hivi wa.
Huyu anaitwa Mukwala.
Mimi bwana, sikiliza nikwambie kitu kimoja. Cha msingi kwenye masuala ya jiani, sijui nani, sijui nani. Hebu tuendelee na mada nyingine, kwa sababu tukiangalia kwamba sisi tarehe 4 siku ya Jumapili ni siku ya wananchi, ni siku ya kufurahi. Ule ni mtoko. Yaani ule mtoko ni tofauti na wa Pasaka, ule mtoko tofauti na Krismasi, ule mtoko tofauti na wa mwaka mpya, ule mtoko ni tofauti na wa Idi, ule mtoko ni tofauti na sikukuu zote. Yaani ni ile ya kipekee ambapo ukimwangalia mwana yangu atakayepunguka kapendeza na jezi yake nyeusi, kapendeza na jezi yake ya kijani, kapendeza na jezi yake ya njano. Akapende, yani ndo system ambayo itakaokuwa, kwa sababu wapo tuko yani tuseme tupo kiwananchi zaidi, na ndio maana ukiangalia kwamba sasa hivi mpaka sasa hivi tiketi zote zimeisha. Sisi hatuna mbwembwe za kuuza kugawa tiketi kwenye mitaa, sijui wapeni hawa, si wapeni hawa. Hapana, sisi hatuna swala hilo. Sisi tu swala letu ni la kukata tiketi. Kuna mtu nilimsikia anasema kwamba kuna sijui wamekata tiketi, sijui ukipewa bakuli, sijui kabla hujapewa bakuli la supu, sijui nani, yani kwamba yani shida ni kwamba kitu kimoja, wale wana burudani kama hizo wanaona wakizifanya, wanaona kama vile watasema kwamba oh sijui nini elele, wame.
Ni mzuri sana. Nasikia wewe pia kwenye supu huwa mstari wa mbele.
Kwa sisi tuacheni na supu yetu. Hakuna mtu anayepewa kadi ambaye ananunua kadi ili apewe supu. Kama unataka kuamini, asubuhi wahi, kwa sababu ukiangalia mambo mazuri kwa kesho yapo Yanga Afrika. Yaani asubuhi ya kesho yapo Yanga Afrika. Kabla hujaenda kwenye tamasha, kwenye mnananda wao, si mnananda wao.
Tamasha linaitwa tamasha.
Tamasha wapi bwana, matamasha. Na ndio maana ukimwangalia msemaji wa Kafu, ujue kuna wasemaji wanasema wanajiita wasemaji wa Kafu. Yupo msemaji wa Kafu Haji Sunday Manara. Ndio maana akakwambia hivi, tungeanza sisi kufanya siku ya mwananchi, wao wasingeenda.
Wasingeenda wapi? Mkapa?
Wasingeenda kwa Mkapa kufanya tamasha lao, wangegaili.
Sasa
Kwa ni maana kwamba kitu kimoja cha msingi tuwaache waendelee na mnananda wao waumalize, au sisi siku ya mwananchi ndio tunaingia wenyewe sasa wenye shughuli yao.
Hivi msemaji kwenye klabu yako ni nani? Msemaji kwenye klabu yako ni nani?
Ally Kamwe ndo afisa habari.
Ndio. Kwa Haji unamtambua kama nani?
Kama mhamasishaji.
Kwa hiyo wewe Haji unamtambua kama msemaji.
Kwa sababu pale ni vitengo viwili tofauti. Yaani mhamasishaji na afisa habari ni vitu viwili tofauti. Kwa sababu ukiangalia, ndio maana nataka nikukwasa, ukiangalia kipindi Haji Manara yupo, Bumbuli si alikuwepo?
Alikuwepo.
Bumbuli alikuwa nani?
Afisa habari wa klabu.
Alafu Haji Manara alikuwa nani?
Ndio utueleze.
Ndio maana ndio kitu ambacho nakwambia kwamba wale anakitambua si kaongea juzi hapa.
Yeye anatambua hicho cheo cha uhamasishaji. Kwamba yeye si alisema yeye ni msemaji?
Kaongea. Hajasema msemaji. Na hakuna clip ambayo inasema kwamba yeye ni msemaji.
Akiwa Wasafi alizungumza.
Akiwa Safa alizungumza akasema kwamba mimi ni afisa mhamasishaji. Ambapo kwamba ukiangalia kwamba akiongea tu neno moja, yani Tanzania nzima inatikisika.
Sasa ameongea neno moja na mmeshindwa kununua tiketi. Shida nini?
Tiketi zipo hazipo?
Hatujaiona sold out.
Sasa sold out ingia kwenye sisi sasa, wewe hapa si bando lenyewe huna.
Mimi au wewe? Wewe smartphone unayo?
Kwanza ndugu yangu. Yaani jamani, mimi mzee wa mashuka. Yaani kama kuna mtu atanionea huruma.
Sio huruma. Omba kwa.
Ndio maana nasema kama kuna mtu atanionea huruma, kuna kismati kipo ndani. Yaani kimekaa hakina kazi yoyote. Yaani naomba awaone Wispoti. Akiwaona Wispoti, akiwa follow Wispoti, akiwa pa comment kwa pale Wispoti, akiwa comment pale, tayari mzigo utafika kwangu.
Bana, mimi naomba nifunge na hili la mzee wa mashuka. Simu yake ilipata itirafu na hivyo anahitaji kupata simu nyingine kwa ajili ya yeye kuwa na peruzi, kwa ajili ya kuiona klabu yake na kuwa anashuhudia mengine mengi ya kiduniani ambayo yanampita kwa hivi sasa. Yupo kwenye wanaita smart kitochi, anayakosa mengi ambayo yanajili huko mitandaoni. Kwa hiyo mwanafamilia utakayeguswa na mzee wa mashuka unaweza ukatucheki na Kutuambia kama una uwezo wa kumgusa kwa namna moja ama nyingine, kwa namba ambazo zitakuwa zipo hapo chini, unaweza ukatucheki kwa WhatsApp kwa ajili ya kumsaidia mzee wa mashuka kwenye hili swala. Tunafahamu nguvu ya wananchi namna ilivyo, kwa hili sidhani kama litakuwa nje ya uwezo wenu. Mzee wa mashuka tiketi anayo, amekata, ila anaombi kwa wale ambao wanamfuatilia kupitia Wispoti TV basi waweze kumgusa kwa kile kidogo watakachokuwa wamebarikiwa kukipata. Eh bana, maliza na wananchi.
Bwana wananchi, wananchi, wananchi. Jamani, Jumamosi ni siku ya waenda wazimu, Jumapili ni siku ya wananchi. Alafu nawaambieje tarehe 8 tukaujaze uwanja tukamchape aliyeshindikana alioenda kuzurura huko.
Sasa ikitokea unaoita wenda wazimu ndo akasema bana tuna simu hapa, utaichukua simu ya wenda wazimu?
Akibaya akikataliwe.